Tuko na ka challenge kadogo kuhusiana na nani alitisha kwenye upande wa kumiliki bebe mkali na nani alitisha kwenye upande wa aliyevutia kimwonekano pindi alipokuwa na mimba. Yaani hapa tunaanza kwanza na watoto wa kiume kati ya Billnass pamoja na Marioo Totobadi. Kiuhalisia tuache unafiki na tuweke pia unafiki pembeni. Nani anamiliki piskali? Je, ni Billnass ama ni Marioo Totobadi? Yaani Nenga ama atakuwa ni Marioo? Nafikiri hapa majibu mengi yatakayoweza kujitokeza kwenye upande wa komenti, nafikiri wengi tuwape na komenti zitakazojirudia, basi nafikiri hapo kweli utakuwa umeweza kupatikana. Na next challenge ni kuhusiana na nani aliitisha zaidi kwa upande wa wanawake hawa kati ya Nandy the African Princess pamoja pia na bidada Paula Kajala. Yani hapa kiuhalisia nani alitisha kwenye muonekano mzuri kabisa wa kuwa na mimba ambayo nafikiri haikumkera wala haikumkwaza mtu kuanzia kimuonekano wa kawaida mpaka kwenye picha. Nafikiri kama unavyoweza kumuona hapo Billnass akiwa na mchumba wake Nandy the African Princess, ambapo hao ni Bwana William pamoja na Faustina Charles, na huko pia tukiwa bwana na kijana Marioo Totobadi, bwana Omari akiwa pia na mrembo Bi Paula Kajala. Nani aliyetisha zaidi? Nafikiri kila mmoja ana choice yake na ana maamuzi yake kuweza kuangalia ni vigezo gani ambavyo kwa upande wake yeye ataona amekidhi kwa upande wa wanaume na kwa upande wa kike, ambapo huko bato likiwa liko kwa Billnass na Marioo na bato kwa wanawake likiwa bado liko kwa Nandy pamoja na Paula Kajala. Na binafsi kiuhalisia kwenye upande wa anayemiliki bebe mkali ama pisi kali, bila shaka binafsi kwa upande wangu na kwa choice yangu naweza nikaenda kwa upande wa Marioo Totobadi kwamba kiuhalisia Paula Kajala ni mtoto mkali, huo hakuna kuficha, hakuna kulemba. Na binafsi kama kawaida tukutane kwenye upande wa comment. It's a choice, it's your favorite YouTube channel online media, Hatuboi Media.